Asante. Huyu anasema asalamu alaikum mwalimu Mbanga. Waalaikum salam. Uchawi kwenye imani upo? Huyu ni mama nusu sijui Nusurati au nini kutoka Mkuti hapo.
Nguzo za Islamu za imani ni sita: antuuminu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa kudratihi khairihi wa sharihi na wal yaumil akhir. Ni nguzo sita za imani: kuamini juu ya Mwenyezi Mungu, kuamini juu ya malaika wake, kuamini juu ya vitabu vyake, kuamini juu ya vitume vyake, mitume wake, kuamini juu ya kudura yake na kuamini juu ya siku ya mwisho. Hizo ndizo nguzo za imani. Hakuna nguzo ya kuamini juu ya kuwepo kwa uchawi na vitu vingine. Kwa hiyo uchawi si sehemu ya imani za Kiislamu. Lakini neno uchawi pia lina maana ya uongo mkubwa. Kwa Kiarabu linaitwa sihr. Sihr maana yake ni udanganyifu wa hali ya juu. Kwa hiyo uchawi kwa maana inayofahamika ni hali ya udanganyifu na wala haufanyi kazi kikweli kweli, bali unaweza ukampata mtu mwenye kukubali kudanganyika. Kwa mfano, kama mtu anavyoweza kutapeliwa kwamba ananunua gari alafu akapewa akapigwa hela, watu wakaondoka na gari asipate, alafu akasema wameniroga wale, kumbe wamemlaghai tu kwa kutumia ujanja fulani. Kwa hiyo hata wachawi nao wanatumia mbinu kama hizo za kudanganya, kutisha. Ni kwamba mtu kishakuwa na hofu, wewe mwenyewe unaanza kuugua, unajiumiza wewe mwenyewe. Lakini kinachotakiwa ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokuwa na hofu yoyote juu ya kitu ambacho hakiingia akilini.